Yaani tunapoutunza mwili tukaambiwe na Bwana Afya, sisi tunaambiwa na neno la Mungu, sivyo? Tunapoambiwa tuwalee watoto, na mimi kwa kweli Baba Askofu nitaendelea kufuatilia sana ili mkuu wetu wa mkoa haya ambayo Mungu amempa ujasiri wa kutuambia, sitegemei kukuta watoto wa mkoa wa Songwe wanakwashakoo. Tena mtoto wa Mkristo anaingia katika ibada alafu halei watoto. Mungu hajatuweka sisi kuwa viwanda vya kuzalisha watoto, bali Mungu ametuheshimu tuwe sehemu ya uumbaji wake. Tunapowaona watoto lazima tumheshimu Mungu kwa imani aliyoweka kwetu kwamba kutokee mwanadamu katika ndoa zetu. Bwana asifiwe. Hivyo ni lazima tuwalee, na kulea sio kuwakuza. Kulea ni zaidi ya kuwakuza. Nimesema mahali pengine, unaweza ukawakuza kuku kwa kuwapa chakula, lakini mtoto aliyeumbwa sio chakula tu, na malezi bora. Na ndio maana hizi anazosema mimba za utotoni sio kitu kizuri kinachosikika katika masikio ya Wakristo, sio kitu kizuri. Wamisionari zamani waliweka mkazo sana kiasi kwamba ninyi mnakumbuka mlio wazee wetu, mtoto alikuwa akipata mimba Mkristo anatengwa, lakini baadaye taratibu tukasema hapana, wakati mgeni mazingira, sivyo? Hebu turudi wazazi kuchukua hatua ya kuwalea watoto, sio kuwakuza, sio kuwapa chakula tu. Mtu anakuambia kwani umelala na njaa? Umemsomea neno la Mungu, umempa malezi mazuri ili akuwe awe Mtanzania bora. Yaani mimi nasikitika sana serikali kutukumbusha hayo, kwa sababu hayo yako katika Biblia. Amen watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Natamani tutakapokutana tena, Mheshimiwa Daniel Chongolo kama ataendelea kuwepo hapa, basi atuambie anaona Tunduma pana mabadiliko. Bwana asifiwe. Na ninaomba Baba Askofu, hili jimbo hili kuwe kuanzia sasa kuwe na majadiliano katika kila baraza la wazee kuzungumzia mambo ya malezi, mambo ya lishe, haya tulioambiwa na kiongozi wetu wa serikali. Bwana asifiwe. Mwisho, hili la mauaji, ndugu zangu, hiyo ni roho, na hakuna damu iliyomwagika ambayo itaiacha nchi hivi hivi. Tunduma inawezekana au mahali pengine katika mkoa wa Songwe, kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, mauaji yanayomhuzunisha, hii damu inayomwagika pasipo na hatia, lakini hakuna damu inayoruhusiwa kumwagika. Tuiangalie kiroho zaidi. Amen watu wa Mungu. Tuone ya kwamba tuwe watu wa msamaha, watu wa kukubali, watu wa majadiliano. Na nina hakika maamuzi mengi ya mauaji, na amesema wengine ni wivu wa mapenzi. Sasa wewe kama unampenda mwenzako, si ndio maana ni mzuri, si ndio? Basi muombee pale ambapo anateteleka, usiende kumuua yeye au kumuua mtu mwingine, bali muombee ili abadilike, ili na yeye mwende mkakutane mbinguni. Bwana asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli umetupa maneno mazito na mazuri. Nikushukuru wewe pamoja na ujumbe wako. Nilipokewa vizuri sana jana, vizuri sana, na unipelekee pia shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kuanzia Mbeya mpaka kuingia katika mkoa huu wa Songwe. Kwa kweli nimepokelewa vizuri, hata nitakuwa nasikitika kuanza kuondoka, kwa sababu ninyi ni watu wema sana. Bwana asifiwe.